Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Hii leo Best TV tunamwangaza moja ya wapigana mieleka maarufu zaidi duniani, naye si mwingine, anafahamika kwa jina la Undertaker. Jina lake kamili anajulikana kama Mark William Calaway, ambapo alizaliwa mnamo Machi 24 mwaka 1965. Hivi sasa ana umri wa miaka 57. Alizaliwa sehemu moja inayojulikana kwa jina la Houston, Texas, pale nchini Marekani. Baba yake anajulikana kwa jina la Frank Compton Calaway, ambapo aliweza kufariki mnamo mwaka 2003, na mama yake anajulikana kwa jina la Beth Catherine. Undertaker ana kaka zake wakubwa wanne, ambapo mmoja anajulikana kwa jina la David, mwingine ni Michael, Paul, bila kumsahau Timothy ambaye aliweza kufariki mnamo Machi 2020 akiwa ana umri wa miaka 63, ndipo alipoweza kufariki kaka yake na Undertaker Timothy. Alisoma katika shule inayojulikana kwa jina la Waltrip, ambapo alikuwa ni mwanachama wa timu za mpira wa miguu, bila kusahau alikuwa ni mwanachama wa mpira wa kikapu. Alihitimu mnamo mwaka 1983 na akaanza kusomea udhamini wa mpira wa kikapu katika chuo cha Angelina huko Lufkin, Texas, na mnamo mwaka 1985 alijiandikisha katika chuo kikuu cha Texas Wesleyan. Baada ya hapo aliwaza sana aje kuwa mmoja kati ya wacheza vikapu bora zaidi duniani, huku akianza kujiingiza katika sanaa ya mieleka taratibu taratibu. Kabla hatujaanza kutazama historia yake ya mieleka, wacha tuanze kutazama historia yake binafsi, kwa maana maisha yake binafsi. Mke wake wa kwanza anajulikana kwa jina la Jody Lynn, ambapo waliweza kumuoa mnamo mwaka 1989 na walifanikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye anajulikana kwa jina la Garner Vincent Calaway, ambaye alizaliwa mnamo mwaka 1993, lakini yeye na mke wake waliachana mwaka 1999. Mke wake wa pili anajulikana kwa jina la Sarah Frank, ambapo waliweza kumuoa mnamo mwaka 2000. Walifanikiwa kupata mabinti wawili, Chase na Grace, na baadaye waliweza kuachana mnamo mwaka 2007 na mwaka 2010 alimuoa mwanamieleka wa zamani anayejulikana kwa jina la Michelle Mccool. Waliweza kupata watoto wawili, binti wa kike ambaye alizaliwa mnamo mwaka 2012, lakini mtoto mwingine mdogo kabisa wa mwisho wa kiume anajulikana kwa jina la Colt. Hiyo ndiyo familia ya orodha ya watoto watano wa mkali Bwana Undertaker. Aliweza kuingia katika mieleka miaka ya 1987, na kadri siku zilivyozidi kwenda, Undertaker aliendelea kufanya vizuri kweli kweli pale kwenye michuano hiyo ya ngumi ama mieleka inayofahamika kwa jina la WWE, ambapo mnamo miaka ya 90 Undertaker alianzisha kundi lake lililoitwa Bone Street Crew, ambapo alijumuisha washikaji zake ama marafiki zake waliojulikana kwa jina la Yokozuna, Savio Vega pamoja na Charles, bila kumsahau Godwins. Hao ndio marafiki zake walioweza kuunda kundi ambalo linajulikana kwa jina la Bone Street Crew. Kutokana na kundi lao kufanya vizuri, waliweza kutengeneza logo ama saini yao, kifupi cha Bone Street Crew. Wenyewe waliweka B ya kwanza kwa maana ya Boni, wakaweka S kwa maana ya Street na wakaweka K kwa maana ya Crew. Hivyo ndivyo walivyoweka kifupi cha kundi lao BSK. Undertaker ni miongoni mwa wacheza mieleka waliofanikiwa kupata mafanikio makubwa kweli kweli katika kazi hiyo. Ameweza kunyakua mikanda mbalimbali ya ubingwa mbalimbali pale nchini Marekani na kutengeneza historia nzito kweli kweli. Yeye ni yule mpiganaji ambaye ukikutana naye kwenye ulingo tambua ya kwamba umepoteza. Juu ya ukatili wake na uhodari pamoja na ubora aliyokuwa nao katika mapambano yake, Undertaker ametungiwa majina zaidi ya 10. Aliitwa Kane the Undertaker, akaitwa Commando, akaitwa Mark Carlos, akaitwa Mean Mark Carlos, akaitwa Mean Mark, akaitwa Dis Morgan, akaitwa The Master of Pain, akaitwa The Punisher, akaitwa Texas Red na The Undertaker. Kwa hiyo hayo ni majina 10 ya mkali bwana Undertaker. Watu walikuwa wanafanya kuya modify huku wanapeleka huku kulingana na performance yake ama mapambano yake. Sasa tutazame baadhi ya mapambano ambayo yaliweza kumpatia umaarufu kweli kweli mkali bwana Undertaker. Moja kati ya pambano lililozua gumzo ni lile pambano aliyopigana na mkali bwana Shawn Michaels, ambapo aliweza kumpiga ile staili yake ya msumali mara 5, hakuweza kufanikiwa, na mara 6 ndipo alipoweza kushinda mkali bwana Undertaker. Lakini pambano lingine alikuwa akikutana na mkali bwana Triple H, lilikuwa ni pambano la kukata na shoka kweli kweli, bila kusahau pambano lake yeye na John Cena na mwingine Kane. Hayo ni mapambano ambayo yalikuwa ni maarufu na yalikuwa ni mazuri, yanavutia watu kweli kweli, kwa sababu Undertaker ni miongoni mwa wapiganaji waliokuwa ni wapenzi wa mashabiki. Hii ni Best TV inayokuletea simulizi mbalimbali, na mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.